Sisi kama Yanga tunaona mchezo huu ni kuchukua katika uzito unaostahili kwa sababu timu ya Ngaya si ya kubeza, si timu ndogo. Katika taarifa zetu za kupeleleza kidogo tumeweza kupata kwamba wao wameweza kushinda sasa hivi na makombe manne. Sasa unaweza ukaiona ni timu ya aina gani ambayo tunaenda kucheza nayo. Kwa hiyo tumejiandaa kikamilifu kuhakikisha tunaenda kupambana na timu ambayo tunajua ni ngumu, mpaka imepata nafasi ya kushiriki mashindano ya Champion, basi huenda wamefika hatua kubwa katika nchi yao. Tumepata taarifa tu, kikubwa hatujaweza kuwaona jinsi wanavyocheza, lakini tumepata taarifa wana wachezaji wawili kutoka Cote d'Ivoire, Ivory Coast na wachezaji wa pale pale nyumbani wazuri, alafu wana maumbo ya kutosha kiuchezaji. Kwa hiyo tunajua na mipira yao, tumeambia kwamba wanacheza mipira ya nguvu. Kwa hiyo sisi tumejiandaa katika hizo taarifa chache ambazo tunazo, tumejiandaa vizuri kuweza kuhakikisha hizo taarifa tulizopata tunazitumia ili wachezaji wetu waweze kujua tunaenda kucheza na timu ya aina gani. Na mchezo wa ushindani, kwa sababu wao wako nyumbani hawatataka kupoteza, na sisi tuko ugenini tunataka tuondoke na pointi pale. Kwa hilo ni litakapopelekea kuwa mchezo mgumu ambao wenye ushindani, lakini wenye ufundi pia, kwa sababu sisi hatutapoteza ladha ya mchezo wetu tunaocheza kila siku. Kwa hiyo lazima tuendelee tu maintain ile hali tunaocheza ili tuweze kupata matokeo mazuri. Huyu wachache kama tunavyoona, kama Ngoma hajashiriki katika mazoezi yetu. Busungu alikuwa yuko hospitali alazwa malaria, lakini sasa hivi katoka anaendelea vizuri, lakini hatakwenda katika safari. Tuna mtu kama Vincent Endu ana sababu ambayo inamtompeleka kwenda kucheza kwa sababu alikuwa na kadi ambayo imemsimamisha kucheza mechi hiyo. Kwa hiyo nadhani wachezaji waliobaki wako katika hali nzuri wa kwenda kuiwakilisha Yanga.
Unawaambia nini sasa wapenzi wa Young Africans nchi nzima na nje ya nchi?
Kila siku tumekuwa na umoja mkubwa. Kwa hiyo kubwa ni dua zao pamoja na kutunga mkono tuweze kufanya vizuri.
Shukrani.
Asante.